Awali ya yote, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha sisi sote kukutana katika hafla hii fupi ya uzinduzi wa bodi ya wakurugenzi wa TPA. Pili, ningependa kuwashukuru wageni wetu wote mliohudhuria katika uzinduzi huu. Kwa hiyo nawashukuru sana, nasema karibuni sana. Na kwa hili namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu kwanza naipongeza bodi iliyopita na ambayo kwa sehemu kubwa nimeirejesha. Nawapongeza kwa kuongoza katika kutoa gawio. Mmetoa bilioni 480, si ndio tulioongoza katika utoaji wa gawio. Kwa hiyo ninawashukuru sana, na ndiyo maana niliangalia yale maeneo ambayo yanahitaji kuimarisha sasa, kuimarisha utendaji wa mamlaka ya bandari ili tuweze kwenda vizuri zaidi. Taangalia nimeleta upande wa manunuzi kwa sababu manunuzi yalikuwa na kelele nyingi, na kelele kubwa ni kwamba mtu akitoa mawazo anataka rushwa. Sasa tumewaletea kilenga. Lakini upande wa rasilimali watu pia bado nafikiria tufanye nini. Ila upande tena wa ukusanyaji, mwenyekiti, upande wa ukusanyaji bado una shida. Shida ni kubwa, wakusanyaji wa mapato hawako makini. Ukiangalia mapato yaliyoko kwenye mfumo na hizi risiti mnazoandika hard copy vinatofautiana kwa kiwango kikubwa, na ili mimi niagize mkurugenzi ulifanyie kazi. Iko tofauti kubwa, na ndio maana nilisema sasa tutapeana target katika kukusanya mapato. Bado hela inayopatikana kupitia bandari ni kubwa sana kuliko ile ambayo tunaishika na kuiweka sasa kupeleka kwenye serikali. Sasa nitumie fursa hii kukupongeza wewe mwenyekiti kwa kuteuliwa tena kwa kipindi cha pili. Uteuzi huu ni ushahidi tosha kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli ana imani kubwa juu ya utendaji wako. Kwa hiyo usimwangushe. Pia niwapongeze wajumbe wote kwa kuteuliwa kwenu kwenye bodi hii. Hongereni sana. Aidha, niwapongeze wajumbe wa bodi iliyomaliza muda wake kwa usimamizi mzuri wa mamlaka katika utekelezaji wa majukumu yake. Mafanikio ya TPA ni matunda ya juhudi mlizoonyesha katika kipindi cha uongozi wenu. Hongereni sana. Mwenyekiti, nilikuandikia barua baada ya kukaa kwa muda. Kuna mambo ambayo na mimi niliyaona na nitakuwa nafanya hivyo kila mwaka ili muweze kuimarisha. Na nishukuru kwamba baada ya ile barua yangu nilikuwa naona mnavyochacharika, mwende huku, mwende huku, mwende huku, mwende huku, na kuna vitu naona vinaanza kuimarika. Nafikiri hata Kwala sasa tunakwenda vizuri, na nitaendelea kufanya hivyo. Sasa hivi na study masuala ya ukusanyaji wa mapato. Kwa hiyo napo ikifika mwisho wa mwaka, lakini nimewatonya kwamba kuna tofauti ya ukusanyaji wa mapato kutoka kwenye mifumo na kwenye actual implementation katika ukusanyaji wa mapato. Naomba mliangalie sana hili kabla hatujawekeana audit zilizo kali. Ndugu mwenyekiti, wajumbe na wageni waalikwa, baada ya salamu na pongezi kwa mwenyekiti na wajumbe wa bodi, naomba niwakumbushe mambo yafuatayo. Kwanza, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiyo mmiliki pekee wa TPA ambayo imeanzishwa kwa mujibu wa sheria ya uanzishwaji wake namba 17 ya mwaka 2004.
Chini ya usimamizi wa bodi ya wakurugenzi kwa niaba ya serikali. Hivyo mnalo jukumu la kutekeleza sera za serikali katika kuhakikisha kuwa TPA inatoa huduma kwa ufanisi na tija ya hali ya juu. Mbili, mkasimamia utekelezaji wa mpango mkakati wa tatu wa mamlaka ambao ulianza mwaka 2015-16 na unakamilika mwaka 2020-21, ambao unaelekea mwisho na kuwa tayari kuanzisha mpango utakaofuata 2020-21, 2025-26. Tatu, katika kutekeleza sera ya serikali ya kujenga uchumi wa viwanda ili kulifikisha taifa kuwa na uchumi wa kati ifikiapo mwaka 2025 kwa kutekeleza miradi mikubwa ya kimkakati ifuatayo. A. Uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam unaoendelea ili ukamilike mwakani kama ulivyopangwa, ikiwa ni pamoja na ununuzi wa mitambo mikubwa. Leo nimeingia asubuhi kutoka Dodoma. Nilivyoingia kwenye ofisi yangu, bandari unaiangalia hapa, nilifurahi sana. Tumekarabati Roro Base, gati namba 1, namba 2 na namba 3. Nimezikuta meli zimedoki. Kwangu hicho kilikuwa ni kivutio kikubwa. Na sasa hivi kuna meli mbili zinatoka. Kwa hiyo na imani meli nyingine zitaingia. Kwa hiyo ukarabati ambao umefanywa na serikali wa kuimarisha magati tulionayo, lakini na kuongeza kina, matunda yake ninayaona. Hongereni sana. Lakini pia vikao mbalimbali ambavyo tumevifanya, vingine tulivifanyia humu ndani na wanahabari ni mashahidi. Tuliita wenye meli duniani tukakaa nao hapa, tukawaita wachimba madini duniani, tulikaa nao katika ukumbi huu. Sasa angalia outer anchorage kule, meli ni nyingi, meli ni nyingi. Inabidi bodi mlitambue hilo na kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba hizi meli zinapakuliwa kwa muda mwafaka ili kuto kupoteza mapato, kwa sababu meli ikioverstay maana yake sisi bandari tunawalipa wenye meli. Hiyo maana yake tutakuwa tumekuwa wazembe. B. Ukarabati wa bandari nyingine za mwambao wa bahari hususan Tanga na Mtwara unaoendelea pamoja na ununuzi wa mitambo. Nifurahi kwamba bandari ya Tanga tulivyoelekezana mmeweza kuingia mikataba na dredging inaendelea. Mimi sikuwa mwanamaji, lakini kutokana na kuzunguka nimeenda Tanga nikakuta kwamba yale magati mawili yaliyojengwa meli haiwezi kufika pale kwa sababu kina cha maji kilikuwa ni mita 4 tu, na ili uende kwenye kina cha maji cha mita kuanzia 20 ilikuwa lazima uende mita 1400. Kwa hiyo tumekubaliana kudredge, kuchimba hizo mita 1400 ili sasa meli ikiingia inaingia moja kwa moja kwenye magati. Kwa kufanya hivyo, kwanza tutawavutia wenye meli, lakini pili tutapunguza double handling ambayo ni gharama. Na kwa bahati nzuri kwamba mkoa wa Tanga una huduma zote zinazotakiwa. Reli ipo, barabara za lami zipo. Kwa hiyo lazima hiyo imekuwa ni opportunity ya muda mrefu, lakini inaonekana kwamba hatukuijali. Lakini nishukuru kwenye hii awamu ya 5 kwamba bandari ya Tanga tumeijali, na nishukuru kwamba mmesaini mikataba na consultant. Maelekezo yangu ni kwamba pamoja na kusimamia ile kazi, lakini a design key Walau mbili au tatu. Na mwenyekiti, fanyieni kazi, fedha tunayo, tujenge angalau moja au mbili zile kubwa za mita 300 ili sasa bandari ya Tanga iwe active kama ambavyo tunaona kwamba bandari ya Dar es Salaam iko active. Lakini mmeona, nishukuru kwamba nafikiri mmesha saini mikataba kwa ajili ya manunuzi ya SSG, na kama bado ina maana mko karibu kusaini. Sasa hivi meli zinarundikana nyingi kule au tankerage bahari kuu, ni kwa sababu tuna magati matatu ambayo hayawezi kuingia meli za makonteina kwa sababu hatuna vifaa vya kupakua container kwenye meli na kupakia container kwenye meli. Ninaomba sana, na serikali ni moja, TRC wamepata kibali cha kununua mitambo ambayo ni used kwa sababu sheria inaruhusu, na nyinyi fanyeni hivyo hivyo ili tuweze kununua handling equipment hata kama ziko used, lakini ambazo tunaweza tukazipata kwa muda mfupi, mwezi mmoja, miezi miwili, meli zilete, ili uwekezaji tuliofanya tuanze kufaidi mapema, kwa sababu magati yapo, lakini tunashindwa kuweka meli yenye makontena. Che, ujenzi wa bandari zote katika maziwa makuu na bahari ya Hindi, ujenzi, upanuzi na usimamizi wa bandari. Nilikuwa Bukoba juzi, nimetembelea bandari ya Bukoba, nimetembelea Kemondo, nikaja pale Muleba nikatembelea bandari na Magarini. Kazi inakwenda vizuri. Hongereni sana. Mnafahamu kwamba tuna bandari bubu karibu 247 kama sijakosea, au 300. 437. Lakini kitendo cha kujenga ile bandari ya Magarini, kwa mujibu ya wananchi niliowakuta pale wafanyabiashara, tunaweza tukaua bandari bubu 6. Kwa sababu kila mtu anasema hana haja kwenda pale, atakuja hapa. Kwa hiyo na sheria ndogo tumeipitisha juzi, tumeutangazia umma kwamba tuna bandari bubu 437. Sasa nazo zifanyiwe kazi ili kuzitambua na zenye faida tuzirasimishe, ili wananchi waje sasa eneo ambalo wanajua liko salama zaidi, na kuua zile zingine bandari bubu ambazo zimekuwa zinatumika vibaya. Hata leo mwanahabari mmoja akanipigia simu, ananiambia kuna bandari bubu za Dar es Salaam zinaingiza magazeti ya kutoka nje. Si magazeti gani hayo wala sijui. Sasa nikamwambia ndugu yangu, mimi ni waziri, hata mimi kama kuna mwizi na ripoti polisi. Sasa wewe kwa nini usiripoti polisi? Akaanza kuingiza mengine, nikamwambia wewe una hoja wewe. Kwa hiyo mimi nishukuru kwamba tumeshapitisha sheria ndogo, tumezitambua. Kwa hiyo ni kazi yetu kuhakikisha kwamba tunapita zile ambazo tunajua zina faida, tunazirasimisha kama Magarini. Nimekuta maboti mengi sana pale, na nilivyojaribu kuambia kwamba tunajenga meli MV Butiama inaweza ikaja hapa, wakasema usilete, si wenyewe tunajitosheleza. Nikasema huu mvutano wa kibiashara, nikasema jamani, siingii huko. Kuboresha mapato na kutoa gawio zaidi sambamba na wingi wa uwezo wa shehena zaidi. Aidha, endeleeni kuisimamia management na wafanyakazi wawe mahiri na wenye weledi katika utumishi wao. Hapa ndio maana nilisema nimefurahi kukuta na wakurugenzi mpo, na utanitishia kikao mwezi Januari. Malengo gawio mwakani ni trilioni 1. We guna tu. Haikupatikana, mimi kuanzia mkurugenzi wenu mkuu hana kibarua.
Kwa sababu najua, ndio maana nimesema hebu nendeni mkaangalie kwenye mifumo na risiti zenu, kuna tofauti kubwa. Hela inapatikana nyingi, ikusanywe ili tupeleke kwenye serikali kwamba sasa gawio letu, pamoja na kwamba mwaka huu tuliongoza, lakini nataka tuongoze na nyongeza iwe zaidi ya 100%. Inawezekana. Huwezi achia ngazi sasa hivi ili yasikukute makubwa. Endelezeni mifumo yote ya TEHAMA ili ifanye kazi vizuri na kuondoa uwezekano wa kuvujisha mapato. TEHAMA bado haijakaa vizuri, mapato yanavuja, sitaki yavuje. Kwa hiyo mwenyekiti na bodi yako, hiyo kazi mnayo. Kuna mahala panapungua, njoneni tukae, kama ni kutafuta polisi, kama ni kufanya nini, lakini tuhakikishe kwamba mapato hayavuji. Hakuna maana mimi kuwepo wakati najua kwamba mapato yanavuja. Kama sisi tumeshindwa kubaini ni kwa namna gani mapato yanavuja, tuachie ngazi ili rais ataiwe watu wengine ambao watakuja pale watayaona kwamba hapa panavuja. Poleni sana. Tukiachishwa wote, mimi ni mbunge, ila nyinyi itakuwa imekula kwenu. Tukiachishwa wote, mimi tayari nalipwa pension, pension hainyang'anywi labda, lakini kufungwa pia nitasamehewa, nitapewa kazi ndogo ndogo. Kwa hiyo jamani, tuhakikishe kwamba tunafanya kazi. F, imarisheni ulinzi na usalama wa bandari. Ulinzi na usalama wa bandari.
Fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli na wewe Mheshimiwa Mhandisi Isack Kamwelwe kwa kutuamini na kututeua kuwa wajumbe wa bodi ya TPA. Napenda niwahakikishie kwamba sisi tutafanya kazi hii kwa uadilifu, weledi na kwa nguvu zetu zote. Bahati nzuri baadhi wamekuwepo kwenye bodi iliyopita. Tumeshafahamu wapi tunaelekea, serikali inataka nini, na kwa kweli tutazidi kujipanga kuhakikisha kwamba malengo yote ya bandari na majukumu yote yanatekelezwa kwa ufanisi mkubwa zaidi. Mheshimiwa Waziri, pili naomba nikushukuru wewe kwa kuweza kufika leo kutuzindulia bodi yetu. Nikuhakikishie kwamba sisi kama bodi na mamlaka tutaendelea kushirikiana na wizara pamoja na serikali katika kutekeleza majukumu yetu. Nishukuru vile vile kwamba umetupa maagizo ambayo yatakuwa kama dira yetu katika utekelezaji. Sisi kama ulivyosema, kuna hiyo miradi ambayo inaendelea, uboreshaji wa bandari ya Dar es Salaam, tutaendelea kuisimamia kwa karibu na kuhakikisha kwamba inakamilika na vifaa vinapatikana na vile vile mizigo inapatikana na mapato yanaongezeka. Ukarabati wa bandari ya Tanga umeanza, Mtwara unaendelea. Mheshimiwa Waziri, nikuhakikishie kwamba sisi tutaendelea kusimamia miradi hii kuhakikisha inafanikiwa na tunatekeleza yale ambayo yanatakiwa ili tuongeze mizigo na mapato kwa serikali yetu. Umegusia ujenzi wa bandari katika maziwa makuu. Niwahakikishie kwamba tutaendelea kusimamia kwa sababu huu utasaidia vile vile na kupunguza bandari bubu. Kwa hiyo na ile la bandari bubu tutaendelea kusimamia management pamoja na sisi kuhakikisha kwamba zinaondoka na vile vile tunaondoa ile mianya ya mapato kuvuja kama ulivyotuagiza, tuongeze mapato na gawio katika serikali. Umezungumzia Mheshimiwa Waziri swala la mifumo ya TEHAMA ambayo itasaidia katika ukusanyaji. Mheshimiwa Waziri, niseme kwamba kwa bodi iliyopita Hilo swala tulifanyia kazi kwa karibu sana, na hapa mwishoni mikakati ambayo bodi ile nadhani iliazimia itabidi kwa bodi sasa hivi na yenyewe tuichukue kwa pamoja ili tuweze kuhakikisha kwamba ule uvujaji na mifumo ya TEHAMA inakamilika katika kipindi kifupi. Napenda nikuhakikishie kwamba katika kipindi cha mwaka mmoja tutakuwa tumejitahidi kuhakikisha kwamba hii mifumo ya TEHAMA inafanya kazi na makusanyo yote yanafanyika kwa TEHAMA. Kwa hiyo napenda na management wafahamu hilo, na tunakuahidi hapa tutahakikisha linatekelezwa. Umezungumzia swala la uimarishaji wa ulinzi na usalama, tutaendelea kulifanyia kazi ili kuhakikisha kwamba bandari zetu zote ziko salama, na hii ni njia mojawapo ya kuhakikishia wateja wetu kwamba mizigo yao inayopita hapa iko salama. Mheshimiwa Waziri, nadhani tunafanya yote hayo lengo pamoja na kutoa hii huduma, lakini lengo ni kupata mapato na kuongeza gawio. Umetupa target, sisi tunalichukua kwa sababu ni agizo, tutalifanyia kazi tuhakikishe kwamba tunaendelea sio kuongoza tu katika kutoa gawio katika mashirika yote, lakini tunafikia na hayo malengo makubwa ambayo umetuagiza leo.
Usiache kusubscribe katika akaunti yetu ya YouTube channel na kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila aina ya matukio mbalimbali, iwe ya ndani au ya nje, kutokea hapa hapa Jamvi Online TV.